Ujenzi wa barabara hii ni wa kilomita 3.8 na utajengwa kwa kuzingatia upanuzi, kwa maana ya kwamba tutajenga barabara ambayo itakuwa ina njia mbili za kutoka Kongowe au lakini vile vile kutoka Mbagala zitakuwa na njia mbili, kutakuwa na njia nne, lakini vile vile kutakuwa na njia za pembeni ambazo pindi pale zitakuwa zinatumika kwa wakati huo, lakini katikati tutakuwa na eneo la mabasi yaendao kwa kasi, lakini hiyo sio sehemu ya mradi huu, lakini ni kwamba barabara hii itapanuliwa, itakuwa pana zaidi, na mkandarasi anayetekeleza mradi huu ni kampuni ya Stecol Corporation kutoka China kwa gharama ya shilingi bilioni 54.5. Na tarehe ya kuanza mradi huu ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 8, na mimi leo nimeona kwanza nifanye ukaguzi wa mwanzoni kabisa ili kujihakikishia kama kweli amekuja site na sio kuja site tu mkandarasi, kwa sababu pia ninajua kwamba umuhimu wa barabara hii kwa wananchi wanaokwenda kusini na wanaokwenda mikoa ya pwani kuelekea Mkuranga na kwingineko. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba katika hatua hizi za mwanzo mkandarasi anakuwa ameanza kuleta vifaa na wataalamu wake kama hivi tunavyowaona, na ili kuhakikisha kwamba kazi inaendelea. Na hivi sasa mkandarasi ameshatayarisha mpango wa utekelezaji ambao tunaupitia, na yuko katika hatua za kuleta vifaa na wataalamu, yani tunaita mobilization. Na tumemsisitiza wakati tukiwa naye katika kikao ofisini kwamba ahakikishe kwamba anafanya mobilization au kuleta wataalamu na vifaa kwa haraka zaidi ili mradi uende kwa kasi na hivyo kusiendelee kuwa na msongamano katika eneo hili.
Tumepokea ziara ya mtendaji mkuu ambaye amekuja kukagua mradi huu. Tumepokea maelekezo. Sisi kama timu ya wataalamu tutakwenda kuwafanyia kazi ili tuweze kumsukuma mkandarasi huyu aweze kutekeleza mradi kwa kadri ya mkataba unavyotaka na kwa wakati ulivyo. Kwa kweli sisi kama wataalamu tunakwenda kumhakikishia mtendaji mkuu kwamba tutausimamia mradi huu ipasavyo kwa mujibu wa mkataba unavyotaka.
UFM.